Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
I just wanna love you. Wenda tukazikwa kesho.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo mbele yako tuko na mrembo mlimbwende ambaye amekuwa akifanya vizuri TikTok, lakini pia huyu bwana ni dancer mmoja hatari sana. Kama uliweza kuziona zile video za siku ya uzinduzi wa EP ya Mbosso, bila shaka uliweza kumuona yale mambo yake jinsi ambavyo anamiliki vizuri stage. Nikasema no, huyu lazima nimtafute niweze kupiga story mbili tatu na yeye. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Uko vizuri?
Yes, niko vizuri.
Mimi nakufahamu kama Mrs Energy. Unataka Watanzania wakutambue kama nani?
Watanzania wanitambue kama Saint Phoebe, Official Black Star au Mrs. Energy. Yes.
Hii Mrs Energy imetokana na nini?
Hii Mrs. Energy imetokana na exactly uchezaji wangu ulivyo. Always nikiwa nacheza, siwezi kucheza bila ku use my energy. Ndio maana nikaona nijiite tu Mrs. Energy. Hata hivyo mwanzoni nilikuwa sipendi because watu walikuwa wanapenda sana kuniambia, oh, unacheza kwa nguvu. Nini, punguza nguvu, acha kutumia nguvu. Then nikajikuta nimeshindwa kuacha hicho kitu. So ikabidi ni accept, ku accept nikajiweka Mrs. Energy.
Sawa. TikTok na Instagram ni kipi unakipendelea zaidi?
Oh, TikTok na Instagram. Instagram naipenda na TikTok pia naipenda, lakini ukiangalia sehemu zenye challenges nyingi na sehemu zinazotembea haraka, alafu na sehemu ambayo vitu vingi vinatokea kwa wakati mmoja na vina uwezo wa kukuza jambo ni TikTok. That is why mimi napenda TikTok kuliko Instagram.
Kwa hiyo ukiamka asubuhi unagusa simu, sehemu ya kwanza kuingia TikTok.
Hapana, sehemu ya kwanza kuingia ni WhatsApp, after WhatsApp, Instagram, after Instagram ndo nakuja TikTok.
Ukiingia TikTok muda unapita wa kutosha, upo huko huko.
Ukiingia TikTok sasa nitakuwa nafuatilia baadhi ya vitu kwanza, kama comments, kama likes hivi, kama viewers. Alafu nikitoka hapo kama nitazijibu ni sawa, alafu au maybe nitaanza kutafuta challenge zingine au naangalia nini kinachoendelea. Unajua TikTok nayo ni kama dunia nyingine, unaangalia kinaendelea nini mule ndani. Ndio unakutana na hizo challenge nyingine. So mara msanii kaachia nyimbo, mara kuna hivi, kuna hivi. Iko hivyo.
Sawa. Sauti ya nani hiyo?
Hii sauti ya shangazi. Sauti ya shangazi yangu.
Sawa. Haiwatishi baadhi ya wanawake wenzio, mabinti?
Hapana. Hapana. Tena ninaipenda mno. Vipi?
Haikuzuii kupata shemeji?
Sauti is not a big deal. Na hii sauti ni adimu sana. Kwa ukiniambia eti mwanaume hawezi kunipata mimi kwa ajili ya sauti ni uongo.
Kuna kuogopa sauti.
No. Tena wanaipenda hawaiogopi.
Sasa kuna mwanaume mwingine anaona anataka kubembelezwa na sauti ya mahaba. Sasa sauti akiona nzito sana anakimbia.
Sasa hizi si ndo sauti za mahaba zenyewe. Sauti nzito na sauti ya mahaba. Hakuna sauti nzuri kama nzito.
Sawa. Kwa nini muonekano wako umependelea kuwa na kichwani kuwa na rangi ya pinki?
Mara ya kwanza nilikuwa sisuki pink. Ila nilikuwa nasuka rangi tofauti. Rangi ambazo mtu yoyote akiniona hivi anashtuka. Yaani it's like huyu dada ni mweusi alafu katia rangi ya ajabu kichwani. Kwa mimi nilikuwa napenda ile judge yao, ile judgment yao ile. Mara wiki hii niko na green, mara hii niko na hivi hivi. So nikajikuta nimefika mpaka kwenye pink. Nikanasuka pink na nyeupe. Kati ya hizo rangi mbili nikashangaa kama yani watu wananishauri kwamba Phoebe, chagua rangi moja kati ya hizo mbili. Inakufaa, yani inakupendeza moja au inakufaa moja kwa nayo kichwani. Nikatest white, nikatest na pink pia. Lakini nikajikuta pink nimeipenda hata mimi. Yes. Na pia sio rahisi kumkuta mtoto wa kike amesuka pink kichwani, tena pink red. Sio rahisi kabisa kumkuta mtoto wa kike amesuka pink alafu mweusi kama mimi. Unaweza kutokea sehemu hivyo watu wanashtuka, dada kaeka nini? So vile ninavyojikubali mimi na watu wanavyonijaji kwenye rangi yangu ya kichwani, mimi na enjoy.
Una umri gani?
Hilo swali sitojibu.
Umri wangu ni mdogo. Ni mdogo.
18 mpaka 22.
Tunacheza hapo 18 mpaka 22. Yes.
Sawa. Kuna mtu anaweza kana jiuliza, kulingana na wewe kuwa popular huko TikTok, kuna mtu akataka kujua hivi Phoebe yupo kwenye mahusiano?
Kwa kweli unajua mimi sijui niseme Mungu amenijalia hicho kitu. Yaani sio mpenzi sana wa mahusiano.
Lakini natokea.
Ila kuna muda inatokea, afu kuna muda hivyo yani, lakini sio mpenzi wa mahusiano. Kwa nikisema niko kwenye mahusiano ni uongo.
Kwa hiyo haupo kwenye mahusiano.
Sipo kwenye mahusiano. Maybe nipo afu sijui. Maana kuna wengine anasema huko maybe huyu mchumba wangu, girlfriend wangu, alafu maybe sijui. Ila mimi hapana.
Wewe haupo.
Sipendi mahusiano.
Sawa. Ni kitu gani boyfriend wako akikifanya kwako wewe basi lazima utaachana naye?
Akinipiga.
Sasa kupigwa si kawaida.
Unanipigaje?
Tunapalilia upendo kwa kipigo.
Hapana. Yaani mimi ukinipiga hata kama ulikuwa tajiri vipi, mzuri vipi, sigeuki tena.
Ukipigwa si ndo unafundishwa?
Hapana, mwanamke afundishwi. Yaani nimekosea, niite nikaishi chini nielekeze. Mimi ukinifokea nitafanya makusudi, nitarudia tena. Ila ongea na mimi kwa utulivu, hivyo tu.
Sawa. Ni kosa gani ambalo lilitokea kwenye mahusiano yake yaliyopita ukaamua ku move on?
Hata sikumbuki ni kosa gani kwa kweli. Sikumbuki, yani hamna ninachokumbuka kwa hapo.
Sawa. Narudia lile swali langu la mwanzo, wewe ni densa wa Wasafi au densa wa Zuchu?
Sasa hapo ngoja nikueleweshe, yani kabla sijajibu naomba nikueleweshe. Sema yenye wasanii wengi wazuri. Sio kwamba nje hakuna wasanii wazuri, lakini sema yenye wasanii wengi wazuri wanatoa kazi kila itapo leo ni Wasafi, si ndio? Pia msanii wa kike anayefahamika sana upande ule ni Zuchu, si ndio? Naye ni mmoja wapo wasanii wanaotoa kazi pale. Kwa hiyo nikisema mimi ni msanii wa Zuchu, ni dancer wa Zuchu au ni dancer Wasafi au ni dancer wa nje, ni uongo. Sehemu nyingi ambazo mimi napata kazi ni Wasafi. Naona? Na sehemu ambayo imenifanya mpaka mimi nikajulikana, kanipa jina kidogo ni Wasafi, kwa sababu ndio sehemu ambayo kazi ziko nyingi. Kwa hapo tu maybe niseme ni Wasafi. Yes, acha niseme ni Wasafi kwa sababu hata kabla sijaanza kushoot na Zuchu au kufanya challenge na Zuchu, nilianza na Wasafi. Unaelewa? Yes, so hivyo.
Kazi ya kwanza kuifanya Wasafi ilikuwa ni na msanii gani?
Kazi ya kwanza kuifanya Wasafi, msanii wa kwanza sikumbuki, lakini nakumbuka ilibidi nishuti nyimbo ya Ghana ameimba na ilibidi nishuti Bena. Bena. Yes. Ila ile video mimi nilikimbia siku hiyo. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa ni mtu ambaye nafanya fanya kazi nje. Sana sana nilikuwa nafanya Konde Gang kile kipindi. Alafu pia nikaja kusikia kwamba ukiwa unafanya huku, sijui ukionekana na huku unagombana na Bigi. Kwa hiyo nikawa naogopa, tayari washanijengea hofu, nikawa naogopa. Sikuenda kwenye video.
Aha, kwa hiyo pia ushawahi kufanya kazi Konde Gang,
Exactly. Lakini sikuwa dancer official, ila kwa sababu nishaonekana huku nikaogopa kufanya kazi huku. Ni hofu yangu mimi. Si unanielewa? Lakini sikuwa official mimi Konde Gang na sijawahi kuwa official.
lakini kuna kazi ulizifanya.
Yes, kuna kazi nilizifanya.
Sawa. Kuna kitu kimoja ambacho kinaongeleka kuhusu Harmonize kwamba yeye hawajali madensa wake, wakitokea kwenye video malipo yake yanakuwa madogo, hazingatii mambo ya msosi na vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa. Sasa wewe ulishawahi kufanya kazi Konde Gang kama dancer, nataka uprove hiki kitu ni true au ni wrong.
Hapo nitakujibu kwa uelewa wangu mimi. Kuna msanii, alafu kuna anayekaa chini ya msanii. Yule anayekaa chini ya msanii naye ana mtu wake wa chini. Sijui unanielewa? Kwa tayari hapo kuna kitu cha juu kinachofuata na kinachofuata.
Msanii anaweza akatoa kitu fulani, hata wa chini pia anaweza akatoa kitu fulani, lakini yule wa chini yake anaweza asikifikishe kama kinavyotolewa na msanii. Kwa hiyo mfanyakazi wa yule maybe sema nani managers au msanii ana uwezo wa kumharibia msanii, akaonekana msanii afanye kazi. Unajua hicho kitu kipo, ndio kitu kinachoendelea. Kwa hiyo huwezi kumjaji msanii, kumbe kosa sio la msanii, ni la mtu wa chini kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha kuna uwezekano yeye Harmonize katoa pesa lakini aliyezipokea hajazifikisha.
Yes, na huenda hajui chochote. Kwa hiyo inatokea hiyo sometimes.
Sawa. Ni ngoma gani ya Harmonize wewe ulishiriki?
Ngoma ya Harmonize mimi niloshiriki, mbona sikumbuki Mungu wangu? Yaani nisikufiche, nisikumbuke kwa sababu ni muda kidogo. Ni muda. Na mimi nikishafanyaga hivi nimenyooka shwa. Kwa nyuma mara chache sana.
Au ndo hutaki kuongea kwa sababu tayari uko upande huu?
Hamna, sikumbuki kweli.
Lakini pia ni sababu.
Hamna, kuna sababu. Sasa kwa nini mimi nisielezee ukweli wangu? Ukiingia page yangu ya Instagram, mimi kila hatua nilokuwa napita kwenye maisha yangu nilikuwa naiposti. Kwa hiyo hata mtu msanii mfano akitaka kitu au anataka kujua mimi ni nani, akianzia kule chini lazima ajue Phoebe ameanza kwa Amo, akaenda kwa hali kidogo, akapanda hapa juu. Yaani kuna stage kabisa mimi nimezipangilia mule zinaonekana. Yes.
Kumbe kwa Alikiba nako ulipita.
Exactly. Yes.
Sawa, ulitoka kwa Amo, kwa Alikiba, this time uko Wasafi. Nataka kujua kuna tofauti gani ambao sasa wewe umeugundua kutoka Wasafi ukilinganisha na kwa Alikiba, ukilinganisha na kwa Harmonize. Utofauti ni upi au tutarajie kumuona Phoebe katoka tena kaenda sehemu nyingine?
Mimi sijakuna nilikotoka. Ndio mimi napenda sana sehemu ambayo inajali. Yes, mimi nafanya kazi sehemu ambako wanajali sana. Hata mimi kesho akisema hali aniambie Phoebe kuna video ya kushoot, nitakulipa kiasi fulani ambacho mimi nikalizika. Kwa nini nisishoot? Mimi lazima niende nikashoot. Hata nikiambiwa sijui Konde Gang pesa, maana mimi siku hizi sitoki kwenda kufanya kazi bila kuuliza pesa. Yaani hicho ni lazima nifanye hivyo. Tofauti na zamani ukipiga tu simu unatoka, lakini sasa hivi lazima niulize nitalipwa shilingi ngapi? Hiyo pesa nalizika au siliziki? Kama siziki nakwambia kabisa siwezi kufanya. Tafuta mtu mwingine. Kama nalizika namwambia sawa nakuja. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapo hakuna kinachonizuia tu.
Hawezi kufanya kazi chini ya kiasi gani?
Hiyo zamani watu walikuwa wanachukuliaga dance ni kitu fulani hivi ambacho cha kujienjoyisha mwenyewe, lakini sio hivyo, wanakosea. Mimi sasa hivi chini ya 200,000 sifanyi kazi. Yaani hapo ni kuanzia, yaani tukishuka sana msanii uwe loko loko loko. Utaniambia maybe kidogo Phoebe nina 200,000 lakini lazima unipe nauli. Sio, unanielewa?
Hiyo ni kutokea kwenye video au kwenda hata jukwani?
Jukwani? Jukwani kanipa 200,000? Yaani jukwani ninavyosheki vile kanipa 200,000?
200,000.
Wewe. We hapana. Hata video yenyewe inategemea na nina shoot kipande gani yani, kwa muda gani. Hatuwezi kufanya hivyo. Yaani at least jukwani mlipe mtu kuanzia 600,000, 700,000 kwenda juu at least.
Na wasanii wana afford hicho kiwango cha pesa.
Wana afford, kwa nini wasi afford? Because nowadays wana respect. Siku hizi dance ina respectiwa sana. Ndiko hivyo hivyo.
Ndio maana nilikuona kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso, yani kama umepagawa ni kucheza tu muda wote. Kumbe kuna 600,000 unaimendea.
Ni ila wewe. Yes, sasa mtu ukiona anajiachia, anacheza. Hata juzi kwa Jux hakuwepo eh? Yes, hata juzi kwa Jux. Umeona pale stage itaada ni mambo fulani hivi mazuri. Pesa inaongea bro.
Msanii wa kwanza sasa kuweza kuafford pesa yako ya jukwani alikuwa ni nani na ilikuweje?
Msanii wa kwanza kuweza kuafford pesa yangu ya jukwaani. Ni msanii mmoja mdogo sana niliendaga naye Arusha. Yule ndo msanii ambaye kwa sababu hicho kipindi nilikuwa bado sijaonekana sana. Ila kile ndio kipindi changu cha nyuma nilikuwa naanza. Aliafford pesa nyingi naye kwenda Arusha. Yes. Alikuwa ni Angel Merikato kama sikosei.
Diamond anakulipa shilingi ngapi?
Eti Diamond akulipa shilingi ngapi? Kwa nini unauliza hivyo kwanza?
Sasa huyo si mkubwa kwa na keep change kidogo.
Anatoa pesa nzuri tu. Pesa nzuri tu. Ukiniambia shilingi ngapi sasa hapo siwezi kukutajia mimi pesa anayopewa mshahara wangu.
Ila pesa ni nzuri, ndio maana unakuta watu wengi sana wanatamani kupata nafasi kwake. Yes.
Ushawahi kupata nafasi ya kupiga naye story?
Piga naye story kama hivi, yani kuongea au. Sasa ngoja nikuulize swali bro. Mmetoka maybe mmeenda kushoot video, si ndio? Mpo wote tayari hapo. Utakosa nafasi ya kupiga naye story?
Yaani nasema zile story za wawili.
Sasa kila mtu yuko busy, tunakutania wapi? Tunakuwa busy, kila mtu yuko busy, muda mwingi yuko busy na sisi muda mwingi tuko busy.
Kuna watu wanawaona mtandaoni kwamba Mrs Energy anafanya kazi na Diamond, Angel Nyigu yupo na Diamond. Lakini hao watu wanajiuliza swali, hivi Diamond ni mtu wa namna gani anavyokuwa na madensa wake? Huwa anakuwa vipi?
Diamond ni mtu mmoja poa sana. Ila anapenda sana usmart na userious kwenye kazi yake, I say. Yaani ndio umkoshe, fanya kile anachopenda.
Hataki ujinga.
Hapendi ujinga, hapendi kabisa ujinga.
Ushasikia na ukali ukali fulani.
Labda uharibu kitu chake. Akuelekeze hivi, we fanya hivi.
Wewe ushaishuhudia mtu ameharibu na akakoromewa?
Mimi nisiwe muongo. Mimi sijawahi muona. Kwenye hiyo situation sijawahi muona.
Kwa hiyo tuseme ni peace.
Yes, mtu peace. Mtu poa.
Sawa. Kuna mtu mmoja alinituma nikuulize swali kwamba TikTok yako imekuwa popular. Watu wanakutazama kupitia akaunti yako ya TikTok. Kuna mtu akaniambia nikuulize swali. Hivi kupitia akaunti yako ya TikTok kuna madili yote ambayo ushaanza kuyapata?
Exactly. Exactly.
Mbona wengine hatupati?
Kwa nini mtu anakuomba umfanyie nyimbo yake challenge ili iweze kutembea? Lazima akupe pesa kidogo, and then ili kama utaweza kupost hiyo nyimbo yake kwa TikTok au utaweza kuitumia TikTok kupitia nyimbo yake. Pia TikTok unavyoingia live kuna pesa zinaingia pale. Yes, so
Kwa hiyo madili mengi.
yeah, TikTok ina madili mengi tu.
Instagram,
Instagram pia ina madili. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi msanii au mtu yoyote akinihitaji, yani ataniambia nitumie picha zako. Mimi sipendi. Yaani sipendi, sijui nakuonaje, yani nakuona sijui umenichukuliaje. Na kutumia jina langu la Instagram sina nakwambia ingia hapo. Picha utakayopenda chukua, muonyeshe msanii wako. Au namwambia chukua account yangu mtumie msanii wako aiangalie. Akilizika nayo basi. Kwanza sio akilizika nayo, akiona tu account yangu mimi atajua mimi ni nani, nafanya nini. Basi hivyo. Ata respect kazi yangu because hata mimi na respect.
lini tutarajie kumuona shemeji ukimexpose na yeye TikTok?
Hey, Mungu wangu. Sijui anifanye nini mpaka ni muexpose huko TikTok. Yaani
Ni mahaba tu.
wewe. Hey, kwanza sijui atakuwa nani na sijui atakuwa na bahati gani.
Kwa ataendelea kufichwa tu.
Hapana. Sio kama tuendelea kufichwa. Kwani mimi hapa nimekwambia nina boyfriend?
Umesema hauelewi.
Yaani na sina, maybe huko nje kama watu wenyewe wakisema mimi mchumba wao sawa. Lakini mimi sina, yani kwa mimi kama mimi sina. Ningekuwa naye, sijui angenifanyia nini mpaka nikamwambia baby tuingie TikTok, tuje TikTok. Ni pazito kidogo lakini maybe tuombe heri.
Sawa, hili swala la mwisho. Ilikuweje ukajikuta unafanya kazi Wasafi? Yaani ni kitu gani ulikifanya mpaka ukaingia Wasafi, unafanya kazi na Wasafi?
Niseme cha kwanza, mtu alianza kuniingiza mimi Wasafi alikuwa ni dada mmoja anaitwa Angel Nyigu. Yes. Huyo ni binti ambaye alinifanya mimi nikaonekana Wasafi. Because toka muda mimi nilikuwa namkubaligi tu Angel, kwa sababu nilikuwa nasikia oh, dada unacheza kama Angel toka niko shule. Lakini nilikuwa simjui Angel kwa sababu nilikuwa siko mtandaoni wala hakuna ninachofuatilia. Cheza kama Angel, siku nitakupeleka pale kwa Angel, hivyo hivyo. Nikamaliza shule, nikakutana na ndugu zangu wawili hivi, wanaitwa Nicholas na Nilan. Na pia nikakutana na dada mmoja anaitwa Mami J naye. Nikaja wakanipeleka class hapo kwa Angel, nikacheza pale, Angel akaniona, akani admire toka ile siku. And then kazi zikitokea, simu zinaita basi. Hivyo nikaanza kujulikana Wasafi.
Kwa hiyo kwa namna fulani Angel ana mchango mkubwa kwako.
Yeah. Ujue kuna muda inabidi utumike kama daraja ili mtu mmoja avuke sehemu moja kwenda nyingine.
So kwa kile kipindi alitumika kama daraja kwangu mimi kuvuka pale kuingia pale.
Unahisi swali gani sijakuuliza na ulitamani nikuulize?
Mimi hapo nahisi maybe nikuulize wewe. Maybe nikuulize wewe hapo. Kwangu mimi nahisi kila kitu kipo perfect na nahisi nimekujibu maswali yako perfect. Hivi uniulize kuhusu nani? Mavokali. Yes. Maana uliongelea hapo kuniuliza.
Sawa, umeonekana kwenye video ya Mavokali Mapopopopo. Ni moja
Sio kama dance.
kati, yes, upo kama video vixen mule.
Yes.
Yes, ni moja kati ya video ambayo imefanya vizuri sana. Yes, sasa nataka kujua wewe umenufaika vipi?
Angekuwepo msanii angelijibu hilo swali vizuri. Kwangu mimi naweza nikasema because napokea some comments TikTok. Wanasema huyu ni dada ambaye tumekuona kwa mapopopopo, ingawa kwa mapopopopo sikuwa na pink hair, nilikuwa na white hair. Ila wamenitambua kama ni yule dada. So hicho ni kitu ambacho kimenifanya kama nimeweza kujulikana kwa upande mwingine, kwa sababu video inapigwa. Ikipigwa anaonekana mtoto mweusi pale.
Black
Black Beauty wanaita. Kwa hiyo manufaa yake ni kama mimi kujulikana sehemu zingine, kujulikana nje, maana nyimbo ina hit sana nje. Unaona? Ukiachana na huku kwetu na hit nje. So imeninufaisha.
na madili yanaingia kupitia hiyo nyimbo.
Nisiwe mwongo, niwe mwazi. Sidhani wala sijui kama kuna baadhi ya watu wananiingizia madili kupitia huko, hapana, kwa sababu ni wasanii wa hapa hapa, wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sijajua kama, lakini napokeaga nini zile pongezi like congratulate. Unajua ni dancer alafu then hatukujua kama una uwezo kufanya vixen. But mimi hakuna ambacho nashindwa kufanya. Mimi kila kitu nafanya. Sema tu ndo mtu anakuchukulia poa. That's why nasema tusidharauliane, amjui mtu ni nani, amuelewi. Utakutana na mambo mengine mazito afu amjui. Kwa ndo hivyo.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako wa TikTok, wa Instagram, wa kote.
Okay, kwa mashabiki zangu wa kote, especially TikTok, wananijua kama mimi ni Mkenya. Show inaanzia hapo.
Na wakawashindanisha wewe na Angel Nyigu.
Exactly, kitu ambacho mimi nilivyoona sikukipenda kiukweli. Kwanza sipendi kushindanishwa, yani kushindanishwa na mtu ambaye nafahamiana naye, cha kwanza. Alafu cha pili ni sawa wenyewe hawakunijua mimi ni nani, lakini wewe angalia mimi challenge nyingi nafanya ni za wapi? Tanzania. Angalia Kiswahili changu ni kipi, ni cha Tanzania. Angalia maeneo ninayoshutia mimi challenge sometimes ni Tanzania. But wakaja wakaniweka kwamba mimi ni Mkenya.
Wamekupenda wa Kenya.
Exactly, sijakataa na mimi nawapenda. Na nikajaribu kuexplain vizuri kwamba jamani, nawapenda Wakenya wote na watu wengine wote, lakini mimi ni mtu wa Tanzania. Mnanishindanisha na Mtanzania mwenzangu bila nyie kujua. Na sikuongea kwa ubaya, ingawa wakaja wakaleta yani comment fulani hivi ambazo ukiziona kama hujielewi unashikwa na hasira ghafla. Ila mimi najaribu tu kuelezea kwamba mimi ni Mtanzania and I'm proud to be Tanzanian, kwa sababu sionekani kama Mtanzania.
Swaga zako watu wanahisi labda watakuwa Mkenya.
Yes, Mkenya hivi, wanaisigi Nigerian hivi, vitu kama hivyo.
Kuna lingine
Lingine sina zaidi ya nawapenda, wasisahau kunifollow tu Instagram natumia Setphoebe Official Black Star, TikTok natumia Setphoebe Mrs Energy.
kwa kutumia manguvu mengi.
Yes.
Shukrani.
Haya, asante.